Kwenye ukurasa wake wa Instagram, mtangazaji wa Wasafi Media chini ya Diamond Platnumz, Diva the Boss, ameandika kuwa hello watu wangu wa Lavi Davi, napenda kuchukua fursa hii kuwaaga rasmi, nitawamisi sana tumekuwa wote toka tarehe 7 mwezi wa 6 2021. Mlinipokea kwa furaha sana na kiukweli mtabaki kuwa sehemu ya maisha yangu. Nitakumbuka hasa interview zote ambazo nilizifanya. It was such a great honor kiukweli kuwa pamoja nanyi. Exclusive zilizikuwa nyingi sana, lakini zaidi niseme SMS zenu za kuchagua nyimbo na kuomba msaada wa kimahusiano nitazikumbuka zaidi na zaidi. Nashukuru uongozi mzima wa Wasafi Media kwa kuwa na mimi kwa upendo kabisa kwa muda wote huo. Shukrani za dhati kwa my boss one only Diamond Platnumz kwa kunipa nafasi nzuri ya kurudi hewani na kuamini katika talent na ubunifu na kufanya kazi ya bidii. Nimejifunza sana vingi kutoka kwake. He is truly one of the kind, a role model, but mostly Tanzania one. I will forever cherish the airwaves. I will forever cherish you and I am so thankful. I will always love you and support you and you will always have a nice special place in my heart. Lakini nishukuru pia wafanyakazi wenzangu DJs and my producer director Onesmo. I know this might come as shock but made decision to depart away and kuangalia fursa zingine. As a business woman have a lot to do as well and nitaendelea shukuru hasa ushirikiano wenu kwangu. Love you all and all the best. XS Diva. Unahisi Diva anaenda wapi? Diva kutangaza kuondoka Wasafi Media, it means kuna sehemu labda ataenda, kwa sababu ni mtangazaji, maisha yake yote ni kwenye media, lazima atafute sehemu ya kwenda. Unajua Diva alifanya kazi Choice FM, akafanya kazi Clouds kwa muda mrefu na akafanya kazi Wasafi ndani ya miaka 4, 2021 mpaka sasa ni miaka 4. Sasa anaondoka Wasafi, anaenda wapi? Hilo ni swali na kuachia. Mimi ni Mando Pablo Escobar. Ehe, endelea kuwa nasi kwa ajili ya update mbalimbali.